Okay, leo nimekuletea somo nzuri sana linalohusiana na mambo ya kuzingatia unapoanzisha biashara mtandaoni. Na kama tayari una biashara yako, na haya mambo yatakusaidia pia. Tunajua kabisa katika dunia saizi soko limehamia sana mitandaoni kwetu kama vile Instagram, Facebook na WhatsApp. Mitandao hii imekuwa na nguvu sana katika kukuza biashara za watu. Maana wengi hawana maduka lakini wanauza katika mitandao na wanapata faida ya kuendesha maisha yao. Kitu cha kwanza kuzingatia unapotaka kuanzisha biashara mtandaoni, jambo la kwanza ni fanya utafiti kabla ya kuanzisha biashara. Utafiti ni mzuri sana ambao utakusaidia wewe kujua ni biashara gani au bidhaa gani inatafutwa sana na watu mitandaoni, ili kwamba wewe ujue pa kuanzia wapi au biashara gani uifanye. Maanake wengi wanaweza wafanye utafiti, wanakuwa wanaanzisha biashara kulingana na nguvu ya watu ambao wanawazunguka ambao wamefanikiwa katika biashara ya kwao ambao wamefanya wao, na wewe unavutiwa nao kufanya biashara hiyo. Kumbe hicho kitu hakitakiwi, inabidi utambue kitu gani kinahitajika, na hao watu watakusaidia labda kukusaidia kukupa utafiti, kukupa ushauri juu ya biashara ambayo wewe umeigundua au unataka kufanya. Kitu cha pili ni kuwa na mpango unaobadilika. Mipango inayobadilika inakusaidia sana kwa sababu unakuta biashara ya mtandaoni unakuta leo haiendi sana jinsi ilivyoenda jana, au ya jana haiendi sasa hivyo itakavyokwenda kesho kutwa. Na katika soko la mtandao kwa mfano, mara nyingi tunakuona kabisa vifurushi vimepanda. Mtu alikuwa amezoea kuweka bando la shilingi 500, inabidi abadilike aweke hata 1000 ili kwamba biashara yake aiweze kuendesha kwa uimara zaidi. Kitu kingine, kitu cha tatu, kuwa na mkakati wa kuinufaisha biashara yako kukua. Kuwa na mkakati wa kuinufaisha biashara yako kukua. Wengi sana wanakuwa na biashara na wanatamani biashara zao kukua, lakini mikakati ambayo itasaidia biashara kukua inakuwa hamna. Kwa hiyo inakupasa sana uandae na uipange hiyo mikakati ambayo wewe unahitaji iwe katika biashara yako ambayo itasababisha biashara hiyo kukua. Kitu kingine cha nne ni kuwa na target na aina gani ya wateja unaotaka kuwafikia. Ni kuwa na target ya aina gani ya wateja unaotaka kuwafikia. Kwa hiyo unaweza kukaa unataka kuanzisha biashara lakini usijue watu gani ambao unataka kuwafikia wewe. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana ambacho uchague aina gani ya watu au aina gani ya wateja ambao unahitaji kuwafikia ili ujue pa kuanzia kuuza bidhaa yako. Ukishajua hapo itakusaidia wewe kuuza bidhaa yako kwamba okay, wateja wanaotaka kuwafikia ni aina fulani au ni wauzaji nguo wa rejareja, mimi nitaniuza nguo za jumla. Kwa hiyo unaanza kuwatafuta wale wanaouza nguo za rejareja ili uweze kuwauzia na kuongea nao pia. Maanake huwezi kuanzisha biashara bila kujua aina ya wateja ambao utawafikia. Sasa utakuwa unauzia wapi? Isije kutokea unataka kuanzisha biashara ya nguo alafu unaanza kuwauzia wauza mboga biashara, yani nguo hizo. Umeona? Kwa hiyo target ya aina ya wateja ambao unataka kuwafikia kwa muda gani. Kitu cha tano na cha mwisho ni kufungua akili yako kwa kujifunza na kuwa mvumilivu. Kufungua akili yako na kujifunza na kuwa mvumilivu. Mteja au wewe muuzaji ambao unataka kuanza kuanzisha hiyo biashara, lazima uwe na akili ambayo ya kufanya uwe mvumilivu, ambayo inakusaidia wewe katika shughuli zako ya kupambana katika changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nimekuandalia kwa ufupi sana, vitakusaidia na vitakujenga pia. Kwa hiyo kwa mwendelezo wa masomo mengine, subscribe hapo, like and comment ili kwamba tuone changamoto au walioelewa au ambao wanakuwa na maswali, andika swali lako hapo chini, tutakujibu moja kwa moja. Asante, asante, asante sana kwa kuendelea kutazama Elisha Media. Mimi ni mwandaaji wako wa mafunzo haya, Elisha Godlove. Asante sana.